He came to live a perfect life. He came to be the living word, our light. He came to die so we'd be reconciled. He came to rise, to show his power and might.
Furaha hiyo furaha ndo aliyotuumbia Mungu, alitaka tuwe na furaha.
That's why we pray.
Kwa Mungu, kinachokufanya uumie ni nini? Kinachokufanya ni uumie ni nini? Na hapo umkute ni mlevi, umkute kila awe mdhambi wa namna gani, sio mtoto wako au mtoto wako akigongwa utaumia tu. Hicho kinachokufanya uumie ndiyo sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo sura ya Mungu. Hiyo ndiyo sura ya Mungu. Sura hiyo ya upendo ndiyo sura ya Mungu. Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Anaposema mfano wetu, anamaanisha mtu siku zote ukisoma Biblia anasema tuliumbwa kwa mfano wa mtu fulani. Ana furaha hiyo. Hiyo furaha ndo aliyotuumbia Mungu, alitaka tuwe na furaha tu. Kwa Mungu alituumba tujue mema basi. Yaani mema tu ndo tuyajue. Yaani sisi tujue kucheka na kufurahi. Ndo Mungu alituumba hivyo. Lakini akasema sasa mwanadamu, nimekupa uchaguzi. Ila sasa unaona mti huu, huu mti ukila utajua mema na mabaya. Ila sasa hivi unajua mema peke yake. Kwa sikushauri utumie, maana kujua mabaya ni vibaya. Sitaeleza sana kitu kilichotokea maana ni somo refu sana. Adamu na Hawa wakala hayo matunda. Walipokula hayo matunda wakaanza kujua jema na nini? Ndio hadi leo tunajua jema na baya. Kuna wakati tunafurahi, tunacheka, tunarukaruka, alafu kuna wakati tunalia, tunahuzunika, unapigwa stiki, unalia. Hicho kilio hicho, hizo stiki hizo ni kwa sababu umejua na nini? Na mabaya. Yaani mwanadamu akasema nione na mabaya yakoje, yana ladha gani, yanaonekanaje, yanafananaje, yanafanywaje, hayo mabaya niyaone. Kwa kufanya hivyo kweli mwanadamu akayajua mema na mabaya. Na ndio maana leo kuna wakati tunacheka, leo kuna wakati tunalia. Kwa nini? Kwa sababu tulikula mti wa ujuzi wa mema na nini? Mungu akamwangalia huyu mwanadamu akaona, oh, amekula, anajua mema na mabaya. Sasa nifanyeje? Na yupo katika bustani ya Edeni. Sipendi kuitumia lugha ya kusema alimfukuza. Mungu hakumfukuza mwanadamu bustani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Hakumfukuza, alitupenda, ndio maana alitutoa. Na kwa nini? Ni hivi. Adamu alipojua mema na mabaya, yuko bustanini. Angeachwa bustanini huku ana dhambi, angekula tunda la uzima. Si tumesema kuna matunda ya uzima alikuwepo? Angekula tunda la uzima, angeishi milele na dhambi. Sasa hebu piga picha wote kuanzia Adamu. Si anaishi milele sasa? Manake hafi. Manake angekuwa anazeka. Kwa tungekuwa na vibibi kizee kuanzia Adamu hadi leo. Nani angekuwa anafanya kazi ya kuvilimia na kuwatoa? Unamtoa, unamwanika, asubuhi anaota jua, unamtoa jioni unamuingiza. Nani angefanya hiyo kazi? Watu wengi toka Adamu. Nani angeweza huo mzigo? Mungu akaona, hapana, hapana, ili mwanadamu asiteseke, acha nimtoe bustani ya Edeni ili apumzike katika usingizi wa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitendo cha Mungu kututoa bustanini ni kwa sababu anatupenda. Haleluya. Hakutufukuza. Alitutoa kwa sababu anafanya nini? Anatupenda. Akaona huyu mtu baada ya tabu zake apumzike mavumbini, nitakuja kumfufua. Ingekuwa tofauti na hapo, tungekula mti, yani unapigwa, unakata, shingo inaning'inia huku bandama kule, lakini hufi. Nani angeweza hayo mateso? Hamna mtu angeweza, si ndio? Mungu akasema hapana. Akiteseka tu baada ya tabu zake apumzike usingizi wa mauti, Yesu atakuja kufanya nini? Kutufufua.
Kwa hiyo Mungu alitutoa bustanini kwa sababu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba alituchukia, alitutoa ili kwa sababu anatupenda. Angetuacha tungeishi na dhambi milele. Wangapi wamenielewa? Barikiwe. Kwa alitutoa kwa sababu anatupenda. Kwa sababu anatupenda. Alitutoa kwa sababu anatupenda. Kwa sababu anatupenda. Kilichofuata baada ya hapo, Adam baada ya kujua mema na mabaya akajikuta yuko uchi. Alipojikuta yuko uchi, akatimua mbio yeye na mke wake kwenye bustani ya Edeni. Akaingia kwenye vichaka, akapuruni majani yale, majani, akapuruni, akaanza kujificha na mke wake akajificha kwa majani. Mungu anapokuja anawaambia Adamu, uko wapi? Si kwamba Mungu hamuoni, ila ni kwa sababu kitendo cha Adamu kufanya dhambi amepoteza uwezekano wa kuonana na Mungu ana kwa mwanzoni kabla ya dhambi alikuwa anaonana ana kwa ana. Sasa kwa sababu ameshakuwa mdhambi, hawezi akaonana ana kwa ana. Mungu, hakuna kiumbe chenye dhambi kinaweza kikawa mbele za Mungu. Hamna. Hamna. Tutaelewana mbele kidogo tukisoma. Hakuna mwanadamu anayeweza kusimama mbele ya Mungu. Maana Mungu na dhambi ni vitu viwili ambavyo havipatani kabisa. Havipatani. Kuna mambo matatu. Kuna dhambi. No. Kuna maovu, kuna dhambi, kuna makosa. Usije ukachanganya, ni vitu vitatu tofauti kabisa. Kuna maovu, kuna dhambi, kuna makosa. Ni vitu vitatu tofauti. Tutaligusia navyo baadaye hapo tunapoendelea na somo letu. Kwa hiyo huyu mwanadamu kwa sababu ameshakuwa mdhambi, Kiswahili kimekosa, mtanisamee. Kiswahili kimekosa nanili, kimefilisika kidogo misamiati. Hiyo mdhambi inamaanisha muovu. Mwanadamu alipokuwa muovu akapoteza uwezekano wa kuonana Mungu ana kwa ana. Kilichotokea ni kwamba sasa Mungu
He came to live a perfect life. He came to be the living word, our life. He came to die so we'd be reconciled. He came to rise, to show his power and might.
furaha hiyo furaha ndio waliomuumbia Mungu furaha.
That's why we pray.
Kwa